Ugonjwa ule. Mbung'o anaeneza ugonjwa unaoathiri wanyama, lakini pia vile vile anaeneza ugonjwa unaoathiri wanadamu. Kwa mfano malale ni ugonjwa unaoathiri wanadamu, tumeutokomeza. Lakini chanjo zile zimezalishwa kutoka hapa Tanzania bara, na utafiti ulifanywa kwa pamoja, wataalamu kutoka bara na wale wa visiwani, na hatimaye jawabu likapatikana, na hilo tunaendelea nalo mpaka sasa. Tumekuwa na mashirikiano hata katika shughuli za uzalishaji, upande wa nyama, upande wa maziwa. Kama mnavyofahamu, Tanzania bara nyama ni nyingi sana. Kwa hivyo nyama hii inayozalishwa Tanzania bara ndiyo inayokwenda kuliwa na upande wa Tanzania Zanzibar, na maziwa yanayozalishwa Tanzania bara ndiyo yanayokwenda pia kuliwa na Tanzania Zanzibar. Tumepiga hatua kubwa sana kama taifa toka muungano wetu. Zamani tulikuwa na kiwanda kimoja tu hapa cha nyama, Watanzania wengi wanakijua, kinaitwa Tanganyika Packers. Leo tuna viwanda zaidi ya 11 vya kuandaa bidhaa za mifugo. Tuna viwanda vya maziwa zaidi ya 100, vidogo, vya kati na vikubwa, kama vingi mnavyofahamu vya Kilimanjaro Beverages, Asas, Da Fresh na vingine, Milcom na kadhalika. Kwa hivyo, kwa kumalizia, niendelee kutoa shukrani nyingi sana kwenu wanahabari kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kueleza juu ya mafanikio makubwa ya kijamii na kiuchumi yaliyopatikana kutoka katika muungano wetu huu. Narudia kusema kwamba tunawashukuru sana waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, kwa ujasiri na uzalendo wao uliotupelekea leo sisi tunajua neno linaloitwa Tanzania na tunajivunia jambo hili. Na ninyi hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya wakati wote kueleza mazuri. Hatua kubwa sana ya kijamii na kiuchumi nchi yetu iliyopiga kutokana na muungano wetu. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza hayo kwa muktasari, ninawashukuruni tena kwa mara nyingine, na niko tayari sasa kuendelea na zoezi linalofuata, ikiwa ni pamoja na kuulizwa maswali na kuyatolea ufafanuzi. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa taarifa yako inayoonyesha ni kwa namna gani muungano wetu sio tu umekutanisha Watanzania kijamii bali umetuimarisha kiuchumi. Naomba wanahabari niwakaribishe kwa maswali. Karibuni. Tutapokea maswali yote alafu utayajibu na tutamaliza.
Asante.
Asante. Naitwa Oliver Nyariga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Mheshimiwa, naomba kufahamu ni lini changamoto ya upatikanaji wa vibali itaisha, kwa sababu sasa hivi ukisafirisha nyama au mayai kwenda Zanzibar, kuna baadhi ya vibali ambavyo unatakiwa kuwa navyo, japo tayari imeshakuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lini mtamaliza changamoto hii?
Asante. Swali zuri.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Ramadhani Hassani, natokea Mtanzania. Mheshimiwa Waziri, bado kuna changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji hasa kwenye swala ya malisho. Nilikuwa nataka kujua mmejipangaje kuhakikisha kwamba malisho yanapatikana ili kuondoa hii migogoro. Lakini Mheshimiwa Waziri, moja ya jambo ambalo limekuwa kubwa kwa sasa hivi ni ubora wa nyama ambayo inapatikana Tanzania na soko lake limekuwa ni kubwa. Sasa mnajipangaje kuhakikisha kwamba masoko ya hii nyama inapatikana? Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeona kwenye muungano kumekuwa na wanasema kwamba kuna baadhi ya mambo yamefanyika. Lakini kwa upande wenu mnaweza ni yapi ambayo mmeyafanya ili kuwe na jambo jipya ambalo lipo katika muungano?
Mheshimiwa Waziri, naitwa Daniel Mkate, nipo East Africa TV. Nataka kujua ni lini mara ya mwisho kufanya utafiti kujua idadi ya mifugo iliyopo hususan ng'ombe, maana kila mwaka tunaambiwa Tanzania ina idadi kubwa ya mifugo na inashika nafasi ya pili ya Afrika. Lakini tukiangalia hali ya wananchi wetu hususan watoto, hali ya utapiamlo ipo imedorora sana, na tunawahimiza watu wanywe maziwa, wale nyama. Kwa idadi hiyo kubwa ya ng'ombe, ni lini mmefanya utafiti wa mwisho wa kujua idadi kubwa ya mifugo nchini? Afu na pia kuna baadhi ya wataalamu wa afya, ingawa serikali inasisitiza tu tunakula nyama kwa mwaka kiasi fulani, lakini kuna watu wa afya wanazungumzia kwamba kula idadi kubwa ya nyama inahatarisha afya yako. Je, hapo mchanganyiko ukoje hapo?
Asante, naitwa Ndahani Lugunya kutoka Radio Mwangaza. Naomba niulize swali moja ambalo haliko mbali sana na kaka nani hapa aliuliza kwamba kuhusiana na uhakika wa soko la nyama kwa wafugaji wetu hapa Tanzania, lakini wakati huo pia kuna uagizwaji wa nyama kutoka nje. Bado kuna uagizwaji wa nyama kutoka nje. Sasa naomba kufahamu uhakika wa soko la nyama kwa wafugaji wetu hapa Tanzania, wakati huo pia tunaagiza kutoka nyama kutoka nje. Asante.
Mheshimiwa, naona maswali yameisha, naomba nikukaribishe.
Okay. Asante sana. Sijui kuna mtaalamu aliyekuwa anaandika anipatie, na yakumbuka kwa kichwa ili kwa uhakika zaidi nipewe ni na nimetoa kama challenge hiyo makusudi. Mimi nayakumbuka yote ili muhakiki muamini kwamba nayakumbuka yote naanza kuyarudia. La kwanza linahusu vibali kutoka East African Television. La pili ya migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini akazungumzia na ubora wa nyama kwa maana ya biashara. Mwingine akaja akazungumzia swala la okay, asante sana. Mwingine akaja kuzungumzia utafiti. Tunataja namba kubwa sana ya mifugo tulionayo, lakini lini sasa tumewahi kufanya mara ya mwisho kujua exactly hii namba? Lakini akazungumzia na utapiamlo pia, mbona tunayo idadi kubwa maziwa lakini kuna utapiamlo na vitu vya namna hiyo. Nini hapa nia yangu ni kwamba unajua nyinyi mnafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo wakati wote tunapopata fursa ni lazima hii fursa tuitumie vizuri, au sivyo? Ikiwa ni pamoja na kuweka rekodi. Kwa hivyo hongereni sana, nimeona kumbe wote tulikuwa tuko sawa sawa kabisa. Asante sana. Sasa nianze na swali zuri sana la dadangu pale Eva kwamba ni lini sasa tutaondosha hivi vibali vya kupeleka mifugo au mazao ya mifugo Zanzibar. Ni lini? Na hili swali linataka muda maalum. La kwanza ni kweli kwamba tunatoa vibali kwa ajili ya mtu anayetaka kusafirisha mifugo au mazao ya mifugo kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, na hali kadhalika anayetoka Zanzibar kuleta Tanzania bara. Lakini mara nyingi mifugo hutoka Tanzania bara kwenda upande wa Zanzibar, na mazao ya mifugo pia vile vile. Sasa kama nilivyoeleza, muungano huu ni tunu yetu. Wazee wetu waasisi wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi tunaukuta huu muungano na kero nyingi zimeondoshwa. Mimi binafsi yangu, kwa dhamana niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, katika challenge ninayoiona na nimekuwa nikizungumza na wataalamu wangu wakati wote, ni jambo hili. Kwa nini mtu atoke Tanzania bara apeleke mifugo Zanzibar, ionekane kwamba ni lazima awe na kibali kama anapeleka nchi nyingine? Kwa hivyo sasa hili ni letu sisi watu wa kizazi hiki, na tayari tumekwisha kulianza kulijadili. Tunatafuta kufanya mtengamano, harmonization. Ni lazima mtu atoke kwa uhuru, afanye biashara kwa uhuru kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar kwa upande wa mifugo, iwe ni nyama, iwe ni mnyama hai, bila ya kupata vikwazo vikubwa. Hivi leo akisafirisha nyama isizidi kilo 10 ataenda bure bila ya kikwazo chochote. Ikizidi kilo 10 anahesabika kama ni mtu anayekwenda kufanya biashara, na kwa hivyo anapaswa awe na export permit. Ninawapongeza sana wataalamu wangu kwa kuwa tayari jambo hili wameanza kulijadili, na ni lazima lijadiliwe na litafutiwe utengamano. Na haya ndiyo mambo ambayo sisi watu wa sasa hivi, watu wa kizazi hiki kipya cha Tanzania hii, tunapaswa kuyafanyia kazi, na nina hakika tutayapatia majawabu mazuri ili Watanzania wawe huru kufanya biashara zao. Na tayari biashara hiyo inafanyika hivi sasa. Kuna kuku, nyama ya kuku nyingi inatoka Tanzania bara. Tunajua makampuni kama kampuni la Phoenix linafanya kazi ya kutoa nyama kutoka Tanzania bara, nyama ya kuku kupeleka Zanzibar, na ina soko nzuri sana tu. Hii nyama ya ng'ombe na mbuzi ndio usiseme, inakwenda nyingi sana kuelekea Tanzania Zanzibar. Kwa hivyo hili ni changamoto, lakini ni tayari tuko nayo. Tunataka watu wafanye biashara kwa uhuru bila ya kuathiri malengo, dira na shabaha yetu. Na unajua Zanzibar katika mtazamo wa mbele sana wa kitaalamu tunaliangalia kama eneo ambalo, kwa sababu wao wenzetu wana mifugo michache sana, wataalamu wanaliangalia na kulitazama kama ni eneo tunaweza kwenda kulitengeneza kuwa ni eneo huru la magonjwa ya mifugo, kwa sababu control yake pale ni rahisi sana, kwa sababu hatuna idadi kubwa ya mifugo ukilinganisha na huku bara. Kwa hivyo hii si tu kwa upande wa mifugo, hata kwa upande wa uvuvi. Kwa mfano leo mvuvi anayetoka Zanzibar akipata leseni kutoka Zanzibar, leseni ile haifanyi kazi upande wa Tanzania bara, kwa sababu tuna sheria mbili tofauti ya mifugo na ya uvuvi pia vile vile. Si jambo la muungano. Kwa hivyo anapokuja huku kufanya kazi, mvuvi anayetoka Tanzania Zanzibar anajiandikisha, halipishwi leseni upya, ila anajitambulisha kwamba kule Zanzibar tayari mimi nimeshakata leseni. Kwa hivyo sasa mamlaka za uvuvi upande wa Tanzania bara zinamtambua kwamba huyu alishakata leseni kule Zanzibar na anaendelea. Na ndio maana wako wavuvi wengi kutoka Tanzania Zanzibar wanaofanya kazi upande wa Tanzania visiwani, Tanzania bara. Kwa hivyo hilo tumelitafutia dawa na linaenda vizuri, lakini ni vizuri na ni wajibu wake kujitambulisha. Lazima ajitambulishe, anaandikishwa pasipo kupewa charges mpya na anaendelea na kazi yake. Lakini hili ni jambo ambalo mimi na wenzangu tunalitafakari kwa mapana. Tunataka uwekezaji mkubwa katika uchumi wa mifugo, katika uchumi wa bluu. Na hii ndiyo kazi yetu sisi watu wa kizazi kipya, ya kutafakari juu ya faida ya muungano wetu kiuchumi. Kwa nini ile eneo lote la bahari ambalo wavuvi wenyewe ni wamoja, wote ni Watanzania, liwe na vitu vya namna hiyo? Kwa hivyo in the long run, mamlaka zetu zinajadili ili kuwa na utengamano kwenye eneo hili, ili kusudi sasa ikiwezekana hata mtu anapotaka kufanya uwekezaji awe ana uhuru wa kuwekeza, akivua kuanzia Dar es Salaam anakwenda mpaka Pemba bila ya kikwazo chochote, kwa sababu jambo ni moja, watu ni wamoja. Huu ndio mtazamo, kwa sababu tunataka hii bahari yetu iwe na faida za kiuchumi na kijamii. Tayari ni wamoja sisi, lakini sasa iwe na mawanda mapana ya kiuchumi. Haiwezekani mwekezaji anayeweka pesa anaanza kuvua, akifika mahala fulani anaambiwa hapa, anakuja mtu mwingine anamwambia bwana, hapa unaanza sehemu nyingine. Kwa hivyo unalipishwa upya, unafuata sheria mpya. Alijawa tayari jambo hili ni pana, lakini nasema haya ndiyo mawazo sasa ambayo sisi watu wa sasa, baada ya kazi kubwa iliyofanywa na wazazi wetu waasisi, tunapaswa kuyafikiria. Jambo la pili ni migogoro ya wafugaji na wakulima, na migogoro ya wafugaji na wakulima ni jambo la pili. Na tumejipangaje kwenye eneo hili? Kwa kusema ukweli, kama mmeona hapa karibuni, tumekuwa na kampeni kubwa sana ya kuanzisha mindset change, kuwabadili wafugaji wetu kimtazamo. Tunafanya kampeni kubwa ya kupeleka majani, malisho, mbegu za malisho, na mtaona kwamba tayari tumeshakwisha kufika hatua ya kuwa mpaka na mbegu ambazo zimekubalika kisheria zitauzwa katika maduka. Hapo nyuma wafugaji hawa wa asili hususan walikuwa hawaamini kwenye jambo linalohusu kwamba unaweza ukalima nyasi. Tunazo nyasi nzuri sana, tunayo majani aina ya juncao ambayo tunayagawa na kuyauza kutoka katika mashamba yetu ya serikali. Tumesema wapande. Kama wewe mfugaji unakwenda katika shamba la mkulima kwa sababu mkulima amepanda mahindi yake unayatamani, kumbe unaweza ukapanda majani yako katika eneo lako yakaota mithili ya hayo mahindi na ukalisha ng'ombe. Na kwa hivyo hii ni kitu kinaepukika kabisa, na tayari serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumelianza jambo hili kwa mapana sana na marefu, kugawa hizi mbegu. Na hata juzi nilikuwa katika mkutano wa chama cha wafugaji, tumehakikisha kwamba tunasambaza hizi mbegu, tunafanya campaign kubwa ya kuzisambaza, lakini vile vile kuwa na mazungumzo ya kila mara. Tunaamini wafugaji na wakulima wote ni Watanzania na sote tunategemeana. Ni jambo la kuelewana ili tusiweze kugongana. Mkulima anamtegemea mfugaji na mfugaji anamtegemea mkulima, na wakati mwingine mkulima huyo huyo ndio mfugaji na mfugaji huyo huyo ndio mkulima. Ubora wa nyama. Nyama yetu ni nzuri na nyama yetu ni tamu, lakini tunapaswa kuiboresha. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuja na mkakati mkubwa wa msukumo juu ya unenepeshaji wa mifugo yetu. Kwa mifugo yetu hii bado tija si kubwa sana, ni ndogo. Ng'ombe anakwenda kuchinjwa ana kilo 150. Kwa hiyo ukimchinja ng'ombe wa kilo 150, kisichotakikana kama nyama Kinakuwa ni kilo takriban 70 hadi 80. Kwa hiyo nyama hasa yenyewe inapatikana ni nusu kwa nusu, kilo 70 hadi 80 hivyo hivyo. Kwa hivyo unaweza ukaona haiwaletei tija sana wafugaji wetu. Na ukipita unakuta ni ng'ombe walio wengi hawajanona. Hivi sasa nchi inafanya vizuri sana kwenye export, kwenye kuuza nje nyama. Ndani ya hii miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeuza nyama zaidi ya tani 30,000 zenye thamani ya dola milioni zaidi ya 100, thamani ya jumla zaidi ya 100 millions. Haijawahi kupata kutokea katika taifa hili. Tumefanya mapinduzi haya makubwa, lakini mapinduzi haya asili yake ni sera na maono mazuri ya diplomasia ya kiuchumi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe na mimi ni mashahidi kwamba amefungua milango, amekutana na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza nchi yetu imeruhusiwa kwenda kupeleka nyama Saudi Arabia. Tunapeleka nyama nyingi Oman, tunapeleka nyama Falme za Kiarabu na kwingineko. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamepigwa katika wakati wetu huu. Kwa hivyo tunashukuru pia vile vile katika kutafuta huo ubora wa nyama, ndio maana tumekuja na program kama ile ya BBT, ambapo vijana wa kike na kiume tunawatrain, na niwaambieni tu kwamba BBT ina mafanikio makubwa sana kwa upande wa ufugaji wa ng'ombe, unenepeshaji. Tulikuwa na ng'ombe takriban wakati vijana wanaingia, ng'ombe walikwenda kununua wao wenyewe katika minada. Maana sisi tunafanya hands on training. Kijana anayekaa pale anakwenda mwenyewe kununua, ana point ng'ombe na baadaye anamleta kwa kumnenepesha na baadaye anampeleka sokoni yeye mwenyewe. Ng'ombe 2300 kama na 48. Katika hao ng'ombe 2100 plus wameuzwa. Kwa hivyo tumebakiza ng'ombe kama 100 tu kidogo. Wanakwenda vizuri sana, na hapa karibuni mtashuhudia watakwenda kupewa vitalu. Haya yalikuwa ni maelekezo.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.